Sometimes, ladies and gentlemen, vitu zingine huwa tricky sana. Wewe umekuja Nairobi, we have those distance cousins wenye huwa hatukutani, hata kuna events zingine za ushago zenye hatuendagi. So we have cousins wenye tuko nao na hatujui. So there is this incident yenye imefanyika na ni mbaya, it's bad news because if you can go to an extent ya kupregnant your cousin na haujui, it is bad and it's like it means something is wrong somewhere. Now this is how this thing went. So kulikuwa na a man and a lady wamekutania Nairobi. So kutana Nairobi, muna exchange contacts, mnaanza kudate nini nini. Na nowadays ile protocol ya kitambo ilikuwa inatumika yenye before you get engaged to a lady you have to send an elderly to go and survey kwa familia yenye unataka kuoa so that they can confirm if for them to grant you the opportunity to marry from that family, because they had to confirm what kind of family you're getting married to. You understand? So wakipata ni familia mbaya, watakwambia we don't marry from that family because of 1, 2, 3. But kama ni familia mzuri, they will give you a go ahead to marry from that family. So hao walikutana tao and everything kwa fiti. Now nowadays unapata tukishakutana tao, we can even we get married hata bila kuconfirm where we come from. So these guys walipatana na wakaoana, so wakapata firstborn. After kupata firstborn ndio walisema let's go tupeleke ushago huyu mtoto anyolewe. And in the same nini walikuwa wanataka waende wakifanya introduction to that. So after kuenda, wakati they were doing this process, they realized that huyu ni is a family ya huyu msichana. They are cousins but distance cousins. And kwa Waluhya kuna kitu inaitwa luswa, incest. So wakati wenye umezaa na mtoto mtu mwenye mko related is what we call incest, and it is very bad because hao watoto wanakujanga na nuksi fulani. So after wamerealize that wali consist wali nini incest, ikakuwa now the marriage cannot continue, the introduction haiwezekani because now how can a family marry a family? Ilikuwa mbaya because hao watu walikuwa wamependana, wamezaa hadi mtoto. Wakati wanaenda kupeleka kunyoa na ndio wafanye introduction, wanapata damn, this is my cousin. Kama ni wewe ungefanya aje? Now put yourself into this situation and I want you to advise. Just give an advice on the comment section. If it is your first time watching my videos, kindly subscribe, like and share. Until next time, bye bye. It's your man Godfrey.